طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na darasa zetu za baada salati dhuhur, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanya leo hii adhuhuri ya siku ya Jumamosi athani wal 20 ya tarehe 22 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria, tukisoma kitabu hiki An-Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadhan, alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kipengele ambacho tunaendelea nacho ni darasa ya 21, al-hadi wal 20, darasa ya 21 ambayo ilikuwa inasema an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, na tunaendelea kwenye kipengele cha tatu. Qala al-muallif hafidhahu Allah ta'ala thalithan, i'lam anna الليالي العشر الأواخر من رمضان هي أفضل ليالي السنة عند بعض أهل العلم. Sheikh Muhammad ibn Shami anasema fahamu ewe Muislam, anna al-layali al-ashra, kwamba hakika ni usiku 10, anna al-layali al-ashra al-awakhir min Ramadan, kwamba hakika yale masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan, hiya afdalu layali sana, ndiyo masiku ambayo ni bora zaidi katika nyusiku za mwaka. Ama kuna usiku ulio bora katika mwaka mzima ni ule usiku wa yale masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan. Inda baadhi ahli alilm, hilo ni katika mtizamo wa baadhi ya wanawachuoni. Sasa Sheikh anasema fa'tani bihadhihi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, basi hebu yatilie umuhimu haya masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan. Fa'tani bihadhihi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, basi yatilie umuhimu haya masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani. Waqad qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na maneno yake haya yamekuja katika Majmuu al-Fatawa, na kwa hakika amesema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwa kusema wa ashru Dhulhijja afdalu min ghairihi layalihi wa ayyamihi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema wa ashru Dhulhijja, na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu, yale masiku 10 yale yenye khairi na baraka, wal fajr wa layalin ashr. Sheikh al-Islam anasema wa ashru Dhulhijja, na masiku 10 ya Dhulhijja afdal, ni bora zaidi, min ghairihi, kuliko masiku mengine, layalihi, ni usiku zake, wa ayamihi, na michana yake. Yale masiku 10 ya mfungo tatu ya mwanzo yale ni bora kuliko masiku mengine yoyote. Usiku wa masiku yale ni bora zaidi na michana yake. Hii ni kauli ya kwanza ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah. Waqad yuqal, anaendelea nasema, na panaweza pakasemwa layali al-ashr al-akhir min Ramadhan afdal, ni usiku za 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan ni bora zaidi. Usiku wa yale makumi usiku wa lile kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi. Hii ni kauli. Wa ayamu tilka afdal, na michana ya yale masiku ya Dhulhijja ni bora zaidi. Hii ndiyo jamu walifanya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala baina ya haya makumi mawili haya, makumi ya mwanzo ya Dhulhijja na makumi ya mwisho ya Ramadhan. Kauli ya kwanza ni kwamba makumi ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja ndiyo bora zaidi, usiku wake na michana yake. Sawa, hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, amekusanya makumi yote mawili ya mwanzo wa Dhulhijja na makumi ya mwisho wa Ramadhani kwa kusema hivi: ni usiku za masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani ndio bora zaidi. Al-ashru min Ramadhan, usiku wake ndio usiku bora zaidi kuliko usiku wowote ule, lakini mchana wa masiku 10 ya Dhulhijja ndio bora zaidi kuliko mchana wowote ule. Hadha huwa aljam'u min hadha al-imami rahimahullahu ta'ala. Waqad yuqal, na panaweza kusemwa layali al-ashr al-akhir min Ramadhan afdal, ni usiku za kumi la mwisho la Ramadhani ndiyo yaliyo bora zaidi. Wa ayamu tilka ay ashru Dhulhijja, na michana ya lile kumi la mwanzo wa Dhulhijja afdal, michana yake ndiyo bora zaidi. Hii ni jamu baina ya haya makumi mawili haya, kumi la mwisho la Ramadhan na kumi la mwanzo la mfungo tatu. Rabi'an, na saa nyingine hapa na muongozo mwingine, shaka nasema mimma yadullu ala fadli al-layali al-ashr al-awakhir min Ramadan, min shahr Ramadan, mimma yadullu, miongoni mwa yale ambayo yanajulisha ala fadli al-layali al-ashr al-awakhir min shahr Ramadan, juu ya fadla ya usiku za kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, katika jambo lenye kuonyesha ubora wa masiku haya, anna fiha, ni kwamba kuna katika nyusiku zake hilo kumi la mwisho la Ramadhan Lailatul Qadri, kuna katika hilo kumi la mwisho la Ramadhani kuna usiku wenye cheo. Tena nasema fi witri al-ashr al-awakhir, katika zile siku witri za kumi la mwisho, siku witri za kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan ndiko ambako inatarajiwa kupatikana Lailatul Qadr, ule usiku wenye cheo, usiku wenye fadhila tele, ambapo kufanya ibada katika usiku huo ni bora kuliko miezi 1000, ikiwa Allah atakuwafikia kuudiriki usiku huo. Usiku huu wenye cheo unapatikana katika mwezi wa Ramadhan, tena kwenye kumi la mwisho hili ambalo tuko nalo sasa, ndani ya zile siku witri, siku 21 ushapita huo, usiku wa 23 usiku wa leo, upambane usikupite. Kisha usiku wa 25, usiku wa 27, kadhalika na kuelekea mpaka mwisho wa Ramadhani, kwa sababu imethibiti riwaya pia kwamba watu wautafute usiku wenye cheo katika usiku wa mwisho wa Ramadhani. Faltamisuha fi akhir lailatin min shahr Ramadhan, jaat riwaya. Na pia utafuteni huo usiku wenye cheo katika usiku wa mwisho kabisa wa mwezi wa Ramadhani. Wanasema ulama, usiku wa mwisho wa Ramadhani ima utakuwa ni usiku wa 29 au wa 30. Utafuteni. Alhasil, katika mambo ambayo yanajulisha fadhila ya masiku haya ndugu zangu tulionayo ni kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika masiku haya. Sheikh anatuambia fa idha i'takafta fi awwal shahr Ramadan wa wasati Ramadan fa'ud ila al-i'tikafi fi al-ashr al-awakhir. Fa idha i'takafta, na pindi utapofanya itikafu wewe fi awwali shahr Ramadhan, katika mwanzo wa mwezi wa Ramadhan, bimaana ukafanya itikafu kwenye kumi la mwanzo la mwezi wa Ramadhan, ikawa umefanya hivyo mathalan. Wa wasati Ramadhan, na ukafanya itikafu pia katikati ya Ramadhan, kwa maana kwenye kumi lako la pili, kumi la kati, pia ukafanya itikafu. Itikafu ni kufungania ya kubakia katika msikiti kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha mambo yote ya kilimwengu, na ikawa hutotoka hapo msikitini ila kwa haja na dharura yenye kukubalika. Na itikafu ina masharti yake kadha wa kadha. Miongoni mwa hayo ni usitoke hapo msikitini ila kwa haja. Miongoni mwa masharti iwe kubakia kwako hapo msikitini ni lillahi rabbil alamin, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na ikhlas kwamba unabakia hapo kwa ajili ya ibada na si kwa sababu nyingine. Isije kawa umekaa unamsubiri mdeni kwamba tutakutana hapo msikitini, mwenyewe ukakaa umekaa pale, lakini malengo yako unamsubiri mdeni wako. Huwezi ukapata fadhila za itikafu. Au ni mlinzi kwamba ndio lindo hilo, ndio uko hapo uko kweli, lakini unalinda. Labda uweke nia nyingine ziwe mbili. Kwa hiyo ikhlas lazima ufanye utakaso wa nia kwamba uko hapo kwa ajili ya ibada. Lakini kingine, uwatenge wanawake kwa maana ya jimai, kuwaingilia wanawake wakati umefanya itikafu. Pia inapendeza hata usiwatomase pia na kuwapapasa, hata kama ukufanya jimaa unapokuwa msikitini, usifanye hivyo, inapendeza zaidi kwa ajili ya kutafuta salama zaidi. Lakini kingine, huo msikiti ambao unafanya itikafu ni lazima uwe ni msikiti wenye kuswaliwa jamaa au jumua, uwe ni msikiti wenye kuswaliwa jamaa au kuswaliwa swala ya Ijumaa. Wako wenye kusema kwamba ni lazima uwe wenye kuswaliwa Ijumaa tu, ule wenye kuswaliwa jamaa lakini hauna Ijumaa pia haufai. Lakini alqaulu alwasat ni msikiti wenye kuswaliwa jamaa na Ijumaa. Hii ni kwa madhehebu ya wanawachuoni wenye kuona kwamba i'tikafu inafaa katika misikiti mingine yote yenye kuswaliwa jamaa na jumua. Kundi lingine la wanawachuoni laona i'tikafu ni maalum kwa misikiti mitatu tu: Makka, Madina na Masjid al-Aqsa. Kuna wenye kuona hivyo katika maulama, na wengine wanaona kwamba inaweza kasihi kwa msikiti wowote wenye kuswaliwa jamaa na jumua. Ama ile dalili la itikafa illa fi thalathati masajid, wanaelekeza kwamba hakuna itikafu bora. Itikafu bora zaidi ni ile ya misikiti mitatu: Aqsa Filistin, Masjid an-Nabawi Madina, wa Masjid al-Haram Makka. Na hapo pia pana maneno yake. Ala kulli hal, ukiwa una uwezo kukaa itikafu kaa bwana. Wako wanawachuoni waliokuruhusu jambo hilo katika misikiti yenye kusaliwa jamaa na jumua. Na kama utasubiria Maka na una uwezo wa kwenda kila Ramadhani au kila baada ya miaka miwili, haya, falbabu maftuh. Naam. Sasa narudi hapa, kwa nagusia kidogo jambo hilo kwa ufupi angalau. Ikiwa mtu amefanya itikafu mwanzoni mwa mwezi wa Ramadhani, kumi la kwanza, au katikati yake kwenye kumi la pili, Sheikh anakuambia ikiwa ulifanya itikafu katika muda huo, kumi la kwanza na la pili, fa'ud ila al-i'tikaf fi al-ashr al-awakhir, basi rudi sasa katika itikafu kwenye kumi la mwisho, rudi tena, kwa sababu hili kumi la mwisho hili ndilo ambalo limesheheni fadhila. Isiwe umefanya kwenye kumi la mwanzo Na kumi la pili mathalan, alafu kumi la tatu ukaacha, la, rudi ukalidiriki kumi la mwisho kwa hiyo i'tikafu. Lianna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, na hapa sasa akaileta riwaya akhrajaha al-Imam Muslim rahimahullah. Imam Muslim amepokea riwaya hii na ni hadithi inayosimuliwa na Abdullah ibn Unais radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abdullah ibn Unais, inni, kwa maana Mtume alayhi salam kasema hivyo, alayhi salam amesema, inni uritu lailatul qadr, hakika mimi nilionyeshwa usiku wenye cheo. Na wanasema maulama alioteshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku huu, na ndoto za manabii ni za hakika, wala sio maruweruwe ya usingizi. Ndoto za manabii ni wahi min Allah. Inni uritu lailatul qadri, hakika mimi nilioteshwa usiku wenye cheo. Wa inni nasituha, na hakika mimi nimeusahau usiku huo. Au unsituha, shakku min arrawi, au Mtume akasema nimesahaulishwa usiku huo. Na sababu imekuja kwenye riwaya ni kwamba Mtume alayhi salam alitoka nyumbani kwake baada ya kuoteshwa huu usiku wenye cheo kwamba ni usiku fulani, aje kuwaambia masahaba zake msikitini. Alipotoka kwao wakagombana watu wawili, takhasama arrajulan, watu wawili wakagombana, wakaingia katika mzozo. Basi ikawa ndiyo adhabu hiyo. Mtume alayhi salam akasahaulishwa ule usiku ambao walikuwa wamekuja kuwaambia, kwa sababu ya mizozo iliyotokea msikitini kwa watu wale wawili. Riwaya imeweka wazi. Fakana rajulani yahtaqani ay yakhtasimani, imekuja katika riwaya. Kwa hiyo mimi nimesahaulishwa huo usiku, faltamisuha. Sasa Mtume anawapa maelekezo masahaba, na utafuteni usiku huo wenye cheo, fil ashri al-awakhiri min kulli witrin, katika kumi la mwisho la kila witri, katika usiku wa witiri ule, usiku wa zile namba ambazo hazigawanyiki. Kisha anaeleza Mtume alayhi salamu ndoto yake, wa inni uritu, na hakika mimi nimeoteshwa, anni asjudu fi ma'in wa tinin, kwamba hakika mimi ninasujudu katika maji na udongo, tope, maji yaliyochanganyika na udongo, nimeoteshwa hivyo. Mtume alayhi salamu anawaambia, na hili likatokea kwa hakika, na ndio utajua ndoto za manabii ni wahi. Faman kana i'takafa ma'a rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ay fi awwal Ramadan, na yeyote ambaye amekuwa amefanya itikafu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mwanzo wa Ramadhani, yule aliyekuwa msikitini itikafu na Mtume alayhi salam pale mwanzoni mwa Ramadhani, Mtume alayhi salam anasema faliyarji, basi na arejee kwenye itikafu, kwenye hili kumi la mwisho arejee. Qal, anasema arrawi Abdullah ibn Unais radhiyallahu anhu, faraja'na, na tukarejea sisi msikitini baada ya maelekezo yale ya Mtume alayhi salam kwenye hili kumi la mwisho, tukarejea msikitini. Asema wama nara fi samai qaz'atan, na inasomwa kwa fathi ya zai vile vile qaza'a. Wama nara fi samai qaz'atan, na hatuoni sisi katika mbingu wingu lolote, hakuna wingu zito mbinguni, hatuoni athari yoyote ya mvua. Qal, yaqulu rawi, wajaat sahabatun, na tahamaki kikaja kipande cha wingu. Wajaat sahabatun, na kikaja kipande cha wingu. Famutirna, na tukanyeshelezewa mvua.
Ikatanda ghafla tu, palikuwa hapana dalili yoyote ya mvua, lakini kikaja kiwingu bwana, tukanyeshelezewa mvua hatta sala saqfu almasjid, mpaka likavuja paa la msikiti. Na msikiti wa Mtume alayhi salam haukuwa kama misikiti yetu yenye kuweza kuhimili mvua kubwa na maji mengi. Tumepaua kwa vigae, mabati ya msauzi, sijui watu wanatafana katika upauaji, bati nzuri kabisa. Msikiti wa Mtume alayhi salam ulikuwa umepauliwa kwa majani ya mtende, yamesukwa yale ndio yakawa yamepaua msikiti wa Mtume alayhi salam, ambao ndio kitovu cha nuru ya da'wa. Kiwango chake kilikuwa ni hicho, lakini kazi yake ilikuwa ni kubwa ambayo haifanywi na maghorofa ya leo, na ngome zilizojengwa imara hazina uwezo wa kufanya kazi ile ya kijisikiti cha majani cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema tukanyeshelezewa mvua hata sala saqfu almasjid, mpaka likavuja paa la msikiti. Wakana min jaridi nakhli, na ulikuwa msikiti kwa maana paa lake, wakana, na lilikuwa hilo paa hilo saqfu almasjid, na lilikuwa hilo paa la msikiti min jaridi nakhli, linatokana na majani ya mtende. Kwa maana ni kama zile nyumba za vijijini zile, msikiti wa makuti ndio jaridi hiyo. Huko kwetu makuti ni ya mnazi, huko Uarabuni makuti ni ya nini? Ya mtende, ndio yale yale. Wakana min jaridi nakhli, na ilikuwa hilo paa latokana na makuti ya mtende. Anasema arrawi, wa uqimati salatu, na ikakimiwa sala hapo msikitini. Faraaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na nikamuona Mtume alayhi salatu wassalam. Abdullah bin Unais anasema yasjudu fil ma'i wat-tin, kama alivyooteshwa, anasujudu katika maji yaliyochanganyika na udongo. Qal yaqulu rawi hatta raaitu athara at-tin fi jabhatihi, mpaka nikaiona athari ya udongo katika paji lake la uso alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Mtume alayhi salam aliwaelekeza masahaba warudi msikitini kwenye kumi la mwisho na wafanye itikafu, kwani ameoteshwa Lailatul Qadri itakuwa katika kumi hilo, na huo usiku wake patanyesha mvua na yeye atasujudu katika maji na udongo. Na masahaba wakalidiriki hilo. Kweli usiku ule wa Lailatul Qadr ulitokea mvua ikaja ambayo haikuwa na dalili, kiasi ambacho msikiti ukaloa na paa likavuja na watu wakawa wanasujudu katika maji na udongo kama alivyooteshwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kumi la mwisho ndiyo mahala pake Lailatul Qadri. Wako watu wa bid'a wanaongeza mambo mengi kwenye usiku huu wenye cheo. Wenye wasema utaiona nyota ya jaha, jinyota kubwa la anguka, si ndio? Naam, kuna alama zinatajwa katika riwaya kama vile asubuhi ya ule usiku wa Lailatul Qadr inakuwa ni asubuhi mwanana, hata jua lake halina zile shiaa, jua halina ile miale mikali ya kuchoma, inakuwa jua lake ni dhaifu jekundu asubuhi yake, na mchana wa siku hiyo unakuwa ni mchana uliotulivu kabisa. Zimekuja katika riwaya, lakini kwamba ni jinyota la jaha laanguka, au utaona mwangaza mkubwa unakupiga wakati unatoka nyumbani kwako au unatokea msikitini, ukiona mwangaza mkubwa umekupiga, basi ndio yenyewe haya kama radi.
au mweko. Hayo hayajaja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tusiongeze alama zingine ambazo hazijaja. Lakini kipengele kingine cha tano, Sheikh anasema shammir ila fi'li ta'ati fi al-ashr al-awakhir tashmiran 'aziman taqarruban ila Allah ta'ala. Anasema shammir, jifunge kibwebwe bwana, ongeza bidii, ila fi'li ta'at, katika kufanya ta'at, fi al-ashr al-awakhir, katika kumi la mwisho la Ramadhan, tashmiran adhiman, ufungaji kibwebwe ulio mkubwa, kwa maana bidii iliyokuwa kubwa, taqarruban ila Allah ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah ta'ala. Fanya juhudi kwenye kumi hili bwana, sio kumi la kulala. Kadhalika wataasiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa ajili ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, li hadithi Ali, na hilo ni kwa hadithi ya Ali bin Abi Talib. Wajaa alhadithu an Aisha, na pia hadithi imesimuliwa na Aisha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana yuqidhu ahlahu, alikuwa anawaamsha watu wake wa nyumbani. Al-ahl inakusanya wake na watoto. Kana yuqidhu ahlahu, alikuwa anawakusanya watu wake wa nyumbani, fil ashri al-awakhiri, katika kumi la mwisho. Haamki peke yake, anawaamsha na wake zake na watoto na wale wote ambao wanaishi nao. Anasema Ali, wayarfa'u al-mizar, na anakinyanyua kikoi. Rawahu Ahmadu, hadithi hii ameipokea Imam Ahmad. Tuliona maana ya at-tashmir, maana ya shaddu al-mizar, na sasa hivi kuja lafzi hili rafu al-mizar, ni kufanya bidii katika ibada, kuongeza kasi au kujitenga na kuwaingilia wanawake. Sadisa, jambo jingine Sheikh anasema ihtamma biqiyami al-ashr al-awakhir min Ramadan, hebu tilie umuhimu biqiyami al-ashr al-awakhir min Ramadan, kwa kisimamo cha kumi la mwisho la Ramadhani, salatu at-tarawih yenye kuswaliwa katika kumi la mwisho la Ramadhani. Hebu itilie umuhimu swala hiyo, ipatilize hiyo swala. Li hadithi Ubada ibn Samit, na hilo ni kwa hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Mtume kasema, Lailatul Qadri fil ashr al bawaqi, usiku wenye cheo ni katika kumi, ni katika makumi lililobakia, kwa maana kumi la mwisho hilo. Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, fil ashri al bawaqi, ni katika masiku 10 yaliyobakia. Hapo ndiko linapodhaniwa kupatikana, unapodhaniwa kupatikana huo usiku wenye cheo. Mtume akasema, man qamahunna ibtighaa hisbatihinna, yoyote ambaye atasimama masiku hayo, al-ashru al-bawaqi, hayo masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani yaliyobaki. Man qamahunna ay fi salah, yoyote ambaye atayasimama masiku hayo kwa kuswali, ibtighaa hisbatihin, kwa ajili ya kutafuta ujira wake, ajri thawabihin, kwa ajili ya kutafuta ujira wa thawabu zake, fa inna Allah, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yaghfiru lahu ma taqaddama min dhanbihi, anamsamehe yeye huyu yale yaliyotangulia katika madhambi yake, kwa sababu amesimama kwa ikhlas, anataka thawabu tu za Allah bas. Fa inna Allah, hakika Allah ta'ala, yaghfiru lahu ma taqaddama min dhanbihi, anamsamehe yeye kile ambacho kimetangulia katika dhambi lake.
Wama taakhara, na kile kilichochelewa, dhambi la baadaye. Kisha akataja huo usiku wenye cheo uko lini, asema wahia lailatu witrin tis'in, nao huo usiku wenye cheo ni usiku wa witri wa siku 9 zilizobaki. Ndio maana yake ukisema siku 9 zilizobaki kumalizika Ramadhani ni usiku wa ngapi huo? Usiku wa 21 huo. Au 70, au ni usiku wa siku 7 zilizobaki. Usiku wa ngapi huo? 23, usiku wa leo. Au khamisati, au usiku wa siku 5 zilizobaki. Usiku wa ngapi huo? 25. Au thalithati, au usiku wa siku 3 zilizobaki. 20 ngapi huo? 27 huo. Na hapo ndio penyewe hapo. Na hadithi kasema au akhiri lailatin ay min Ramadhan, au usiku wa mwisho kabisa wa Ramadhani, kwa maana kumi la mwisho watakiwa upambane nalo lote, mwanzo wake na mwisho wake. Kule kwa wanawake tumesoma darasa zao, Lailatul Qadr inapatikana hata katika masiku yale ya shufaa, al-ashfaa min al-ashr, yale masiku shufaa yale, siku 22, siku 24, siku 26, zimekuja dalili na tafsiri ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akatilia mkazo hilo kwamba masiku shufaa pia hupatikana Lailatul Qadri. Hiyo ilikuwa ni ziara kwenye darasa ya wanawake, fuatilieni sauti. Rawahu Ahmad. Hadithi kaipokea nani? Kaipokea Imam Ahmad rahimahullah. Athani wal 20, tuguse kidogo darasa hii. Iqadhuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ahlahu fil ashr al awakhir. Darasa ya 22 Sheikh anataja hapa ni kuamsha kwake Mtume alayhi salam watu wake. Iqadhuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ahlahu, kuamsha kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam watu wake, wake zake na watoto wake, fil ashri al awakhir, katika kumi la mwisho la Ramadhani. An Aisha radhiyallahu anha qalat, jambo hili Sheikh analitaja hapa kwamba ulikuwa ni utaratibu pia wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Ramadhani, kuwaamsha watu wa familia yake wasiwe nyuma katika mambo ya ibada. Sisi leo tunaghafilika na jambo hili, pengine tukaamka sisi, wao tukawaongezea shuka. Ndiyo huruma yetu hiyo. Umeamka umuona waifu pale, shuka imemvuka, kajikunja kwa baridi, unamuongeza jiblangeti pale, alafu unakwenda kuswali. Au kama ni watoto, umeamka wale watoto wako pale waukala, washakuwa na akili, wako bale pengine, unasema wajamaa wamelala bila neti hao, unawashushia neti walale vizuri, alafu wewe huyo unakwenda kuswali. Sisi tunaona ndio mapenzi hayo, ndio kujali huko, wakati kumbe ulikuwa una fursa. Haya, mke wangu amka sasa, time nzuri hizi 9 hii, thuluthul layli al-akhir, tumediriki leo thuluthi ya mwisho ya usiku na tuko ndani ya Ramadhani, na kuna fadhila Allah katika wakati huu anashuka katika wingu wa dunia na kupokea maombi ya waja wake. Hebu tusimame tuswali, omba dua, lete adhkar, soma Qur'an, wa hakadha unaamsha watoto wako. Na kama uko jirani na wakwe zako, nenda kamgongee mkwe huko, mume wa binti yako, bamkwe, hebu amka na huyo mwenzako mpate kheri, 9 hii, kamgongee, wala sio kiherehere kwamba eti mkwe mnoko. Kuna unoko hapo, ndio sunna hiyo. Tayib. Ana Aisha qalat, tukia kwa Aisha amesema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha dakhala al-ashr, pindi linapoingia kumi la mwisho la Ramadhan, shadda mizara. Tumeisoma sana hadithi hii, ukikaza kikoi chake, wa ahya lailahu, na anauisha usiku wake, kwa maana anakesha.
alayhi salatu wassalam akifanya ibada. Wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wake wa nyumbani. Rawahu Shaykhan. Faya ayuha al-abd, Sheikh anasema ewe mja, idha dakhalat al-ashru al-awakhir min Ramadan fa'tani bi zawjatika wa auladika wa banatik wa ummik wa abik wa ghairihim min al-ahli. Angalia maneno haya. Sheikh anasema jambo la kwanza na tunasihi sisi waja wa Allah, mimi na wewe, idha dakhalat al-ashru al-awakhir min Ramadan, na pindi likiingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, fa'tani bizawjatik, basi mtilie umuhimu mke wako, mzingatie mkeo, usimsahau. Wa auladika, na watoto wako wa kiume, wa banatik, na mabinti zako pia wazingatie, waamshe mabinti zako. Wa ummik, na mtilie umuhimu mama yako, ikiwa mama yako yuko hai na unaishi naye au yupo karibu, hata mpigie, pigie simu yake, mwambie madha bwana, usizime simu, weka sauti, inshallah nikuamshe, ufanye nyiradi zako, ulete dua. Kifika mpigie, piga kweli kweli, mara ya kwanza piga piga kweli kweli mpaka ashike simu. Mwambie mashaallah, wakati wa kheri mama huu, mama yako, fanya hivyo. Wa abik, na pia mzingatie mzee wako, mkokoteze. Wakati mwingine mwambie tega alam, au unakwenda kabisa kuwaamsha. Yani ni kuguswa na familia yako kwenye mambo ya kiibada. Wa ghairihim, na wengine wasiokuwa hao, min al-ahli, katika ndugu, watilie umuhimu. Liyaqumu fi hadhihi al-ashri, kwa ajili wasimame katika hizi siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Liyaqumu ay lilibadati was-sala, kwa ajili wasimame fi hadhihi al-ashri, katika haya makumi ya mwisho ya Ramadhani. Faaiqidhum li salati al-layl, basi waamshe wao kwa ajili ya swala ya usiku. Walistikthari min at-ta'at, na kwa ajili ya kukithirisha katika taa. Waamshe waswali, yani waamshe kwa ajili ya swala na waamshe kwa ajili ya kukithirisha taa, kufanya ibadati mbalimbali kwa wingi. Sio mwanaume tu kazi yake, na wake zetu pia wanatakiwa waifanye kazi hii. Wakadhalik, na kama hivyo, tuqidhu almar'atu zawjaha, na amuamshe mwanamke kumwamsha mume wake. Pana baadhi ya wanawake ni wazembe kwelikweli, siku zote mpaka uwaamshe, si katika swala za sunna na qiyamul layl, hata kwenye faradhi salatul fajr, miaka umuamshe yeye. Siku umepitiwa wewe hakuna swala ha? Na wako ambao mashaallah wewe ndio unaamshwa kila siku, tena kwa vita. Kuamka kwako ni kwa vita, kama anaamshwa mtoto vile. Unajua watoto wale wanavyoamka, hasa siku za shule, we wana kazi kweli kweli, usingizi mzito, anaamka huku anaongea naona unamuonea kweli kweli. Wakadhalika, na kama hivyo, tuqidhu almar'atu zawjaha, amuamshe mwanamke mume wake bwana, wa ahlaha, na waamshe watu wake. Mama mwenye nyumba awaamshe watoto wake, amuamshe mume wake na wasichana wa kazi, fil ashri alawakhir, katika kumi la mwisho. Na kuna wanawake mahodari wanatuzidi thawabu, anawaamsheni kuswali, na yeye anaswali rakaa zake au anasoma Qur'ani yake au anafanya adhkari zake, huku anaandaa daku, anafanya kazi mbili, anawaandalia daku, anawatengea. Baadhi ya vijana watoto kwa usingizi pia anawalisha. Wewe una muda huo? Wewe angalia matendo yako tu na kuangalia kitanda, huna muda huo kwamba kuna mtoto wako anasinzia pale na kesho anafunga umlishe. Kina mama ndio wanafanya kazi hii, sogea hapa nikulishe, utachoka kesho wewe.
Wewe hauna habari, zile ni nyoyo za kulea zimeumbwa hivyo bwana, eh? Lakini si wanaume wote, wako ambao pia wanajua majukumu yao kweli kweli, eh? Hawezi kuwaacha vijana wake. Tayib. Kwa hivyo mwanamke pia awaamshe watu wake kwenye kumi la mwisho, liyaghtanimu hadhihi layali alfadila, kwa ajili wafaidike, kwa ajili watumie fursa ya hizi nyusiku zenye fadhila, bisalati, kwa kuswali, wa dhikri, na kwa kufanya adhkari, wa qiraati alquran, na kwa kusoma Qur'ani, wa duai, na kwa kuomba dua. Zote hizo ni ibadati zenye kupendeza. Mutaassin fi dhalika, hali ya kuwa ni wenye kuiga katika hilo, bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kwa kumwiga mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhi kana yuqidhu ahlahu, mtume ambaye alikuwa anawaamsha watu wake, fi hadhihi al-ashr, katika haya masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani. Kisha anasema tena, liya'tani ar-rajulu wal-mar'atu fi al-ashr al-awakhir bilistikthari min at-ta'at, na atilie umuhimu, liya'tani ay liyahtam, na maana hiyo liya'tani ar-rajulu, na atilie umuhimu mtu mwanamume, walmar'atu, na mwanamke, fil ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho la Ramadhani, bilistikthari min at-ta'at, kwa kukithirisha taa. Sheikh anakitiza maneno haya, Wa yuqidha kullu minhum al-akhar lidhalika, na amwamshe, wa yuqidha kullu minhum al-akhara, na amwamshe kila mmoja miongoni mwao kumwamsha mwingine, lidhalika, kwa ajili ya hilo hilo la kuswali na kukithirisha taa, taawunan ala albirri wattaqwa, kwa ajili ya kusaidiana juu ya wema na uchamungu. Kila mmoja ajitume kumwamsha mwenzake, ukishtuka mshtue mwenzako. Na hii si lazima wawe ni wanandoa peke yao, hata marafiki wenye kupendana wanaamshana na kuambiana, unipigie bwana, unishtue bwana ukiamka, sizimi simu. Na kwenye kipindi kama hichi mtu anakaa na simu yake kwenye mto hapo, kwa ajili ya kusubiria kuamshwa kwenye kheri kama hizi, unaweza ukapitiwa. Wakati qala ta'ala, na kwa hakika amesema Allah ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na saidianeni juu ya wema na ucha Mungu, wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Al-Maida aya 2. Bali kuna jambo analitaja hapa, si kosa pia, usije ukalaumiwa. Hatta anasema wa hatta law i'tazala ar-rajulu zawjatahu au al-mar'atu zawjaha min ajli at-tafarrugh lil-ibadat wat-ta'at, anasema fala darara ala ahadihima wala idha'ata haqqin. Sawa Sheikh anasema wa hatta law i'tazala ar-rajulu zawjatahu, na hata kama akimtenga mwanaume mke wake katika ile kumi la mwisho, ukawaambia jamani, hebu mniache kwanza, mniache nielekee kwa Mola wangu, haya mengine niacheni kwanza. Hata akimtenga mwanaume mke wake, au almar'atu zawjaha, au akamtenga mwanamke mume wake, akataka udhuru kwa hilo, min ajli tafarrughi lilibadati wattaat, kwa ajili ya kukaa faragha, kwa ajili ya kujitenga faragha, min ajli tafarrughi lilibadati wattaat, kwa ajili ya kujitenga faragha kwa ajili ya ibada na taa. Unaona Kwa ajili ya kujitenga faragha kwa ibadati na taat, kikifikia kiwango hiko kwamba ukamtenga mke au mke akakutenga wewe kwa malengo haya, Sheikh anasema bila darar ala ahadihima, bila ya kumtia madhara Ya kusababisha madhara juu ya mmoja wao wawili hao, bila dharar ala ahadihima, bila ya kutia madhara juu ya mmoja wao wawili hao, mke na mume, wala idha'ata haqqin, wala bila kupoteza haki. Maana yake ni kwamba hilo litafaa ikiwa mtakubaliana, wala hakuna madhara makubwa, wala hakuna kupoteza haki. Ni fursa hiyo ya ibada na mkapeana nafasi. Faqad jaa alhadithu, wa hakika imekuja hadithi an Hubairata an Ali qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha dakhala al-ashru, pindi linapoingia kumi la mwisho la Ramadhan, aiqadha ahlahu, anawaamsha watu wake bwana, wa rafa'a al-mizara, na anakinyanyua kikoi. Qila li Abi Bakrin, pakasemwa kuambiwa Abu Bakrin kwamba maana yake ni nini hapa ukinyanyua kikoi? Ma rafa'a al-mizara ni nini? Kunyanyua kikoi nini maana yake kanyanyua kikoi? Qal i'tazala an-nisaa, aliwatenga wanawake na kuwa mbali nao kwenye kumi la mwisho Ramadhan alipokuwa ni mu'takif alayhi salatu wassalam. Hii haina maana kwamba haifai sisi kustarehe na wake zetu kwenye kumi la mwisho la Ramadhan, au wake kustarehe na waume zao kwenye kumi la mwisho Ramadhan, muda wa kuwa watu hawako itikafu. Ama mtu aliye itikafu kufanya tendo la ndoa ni kuvunja ile itikafu yake, ni naqd lilitikafu. Ama aliye nje ya itikafu na ni katika usiku wa Ramadhan, ana ruhusa hiyo. Kinachozungumzwa hapa ni kupeana nafasi na kutilia umuhimu jambo la ibada, kwamba inafaa pia kama hakuna madhara makubwa kupeana nafasi kwa kuacha jambo hilo kwa ajili ya kutafarrak kwa ibada. Insha Allah taala, kuanzia darasa ya kesho tutaendelea nukta ya tatu. Muda wetu umekwenda, taishia hapa. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.